Naacha kuongea kwa sababu nakuja kama ile habari ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa katika darsa anafundisha vijana, wakati huo mguu unamuuma, akanyoosha mguu wake, alinyoosha hivi, lakini ghafla akaingia darueshi na kanzu moja kali na ndevu zinaning'inia. Ibn Taymiyyah akaona, bwana wewe, huyu alikuja ni mtaalamu, ikabidi ajilazimishe ule mguu aukunje, japo kuwa unamuuma hivyo hivyo, kwa sababu kaja mtu wakati huo yeye alikuwa na wanafunzi wake, lakini kaja mtu anamheshimu, mtu wa darsa, ikabidi aukunje hivyo. Sasa wakati yule bwana alipoingia pale, Ibn Taymiyyah wakati anahitimisha habari ya taarifa za mwezi, anasema tizameni ikifika 30 hamkuona timizeni, ikifika 29 tizameni hamkuona timizeni 30. Sasa yule darueshi aliyekuja yule ndo anauliza na ikifika 30 nayo kama hatukuona pale pale Ibn Taymiyyah akabidi anyoshe mguu wake kwanza, maana kashaona huyu aliyekuja bombwa, hajui chochote, mpuzi mmoja tu, akanyosha pale pale fyap mguu wake kurudia hali yake ile ya kuuma. Kashajua kwamba huyo mtu hamna kitu. Sasa huyu dini anazungumza nini? Anachozungumza nini? Mpaka anamaliza dau bwana, hakuna kijiji ambacho hakijapata umeme zaidi ya Chole, Juani, Bwejuu. Chole, Juani, Jibondo, kwa sababu ndo vijiji hivi. Unaona bwana, lakini vijiji vyote umeme ushafika. Hilo la kwanza. La pili, lakini la pili kwenye zahanati, sijui zahanati za nini, zahanati mpaka naondoka dau, kuna zahanati ilikuwa inajengwa pale Mlongo inamaliziwa. Hizi ni shughuli za serikali kila miaka mpaka hivi tunavyozungumza, kuna sehemu kule Kitoni umeme nini ile wanasema nala haujafika na masiana, anayekuja mbunge kama atapata huyu au anayekuja mwingine ataendeleza pale alipoishia mwingine, alipoishia mwenziwe. Tutafika mahala hizi shule za kata, kila kijiji kutakuwa na shule ya sekondari. Kwa hiyo maendeleo yanasonga mbele dini. Huyu alikuja alikuwepo, atafanya, yatafanyika maendeleo ya serikali, na huyo atakuja. Sisi tunachotaka kujua juhudi zake yeye kama yeye zipi. Juhudi za serikali tunazijua sisi, kila miaka inavyosonga mbele hali ile inazidi kuwa inaboreka zaidi ya kimaendeleo. Tunataka juhudi zake. Wewe unatuambia kulikuwa hakuna umeme, hakuna nini, hakuna umeme, kakwambia nani?
Sio nielewi, sio nielewi, niambiwe mwenyewe. Kipindi cha dau Kichangachui ilikuwepo lami, Kigamboni lami ilikuwepo, hospitali Kegani ilikuwepo, umeme Chole, Jibondo, Juani, Useo ilikuwepo, michezo ilikuwepo, shule ziliboreshwa. Niambie wewe.
Mimi nakuunga mkono kwa hilo hapo. Kipanga amepiga hatua sana, yaani kwa hilo Kipanga amepiga hatua. Sema ndo basi tu wanaamua tu mtu kusema kwamba hivyo miradi ya serikali sijui nini nini. Zipo wilaya zingine mpaka leo hazina shule kama hizo, yaani hakuna, hawana VETA, hana chochote.
Mafia nzima, kila kijiji kilishiriki ligi hiyo, walipata majezi. Kabla sio kushinda, kwanza unapewa jezi pea mbili tatu, uende ukachezee, yani ukafanyie mazoezi na kuchezea. Kila kijiji siku ya mafunguzi, na wakapewa mipira. Aliyekuja kufungua alikuwa mwenyewe Bernard Membe, aliyekuja marehemu sasa hivi, aliyekuja kufunga Messi Mtaji, watakwambia kina Gaddafi. Usifikiri ndo kwanza inatajwa sasa hiyo habari ya michezo, usifikiri. Na dini, nataka nikwambie huo umeme wenyewe unaozungumzia uliokuja uchemchemu huo umeme wa Lea, kina dao umetoa milioni 500. Nenda pale TANESCO utaona bango pale inakuelekeza waliotoa pesa milioni 500 umechanga, hatujui umezipata wapi, umechanga huyu, umechanga hivi, umechanga hivi, milioni 500 umetoa wao.
Ah, Kumba bwana, wewe unamtaka atoe nini? Mimi mbona sikuelewi? Yeye kama yeye ndani ya miaka 4 unamtaka atoe nini? Sasa anaisimamia serikali, mambo yanaenda Lumba, kwani huoni? Au kwa sababu ya ngumi ita miaka 5 umetoka wewe? Sasa wewe subiri wakati uje uingie kwenye ulingo. Ukipata ukirudi, inshallah tutafanya kazi na wewe. Mwache afanye kazi kijana wa watu huyu, aliyofanya mengi, kwani wewe huyaoni? Ah, Lumba, mbona ni unamtaka afanye nini? Hebu tuambie kwanza. Sema baba afanye kitu fulani. Kwani si hatujui kama dau kaleta x-ray sijui au kaleta umeme.
Alberto Carlos, Alberto bwana, saizi saa 10 kasoro dakika 7 na kwenda zangu kuswali, najiandaa kuswali swala ya alasiri. Nikitoka hapo nikatafute ndama kidogo wa ng'ombe, nikame kidogo, nipate alau lita 1 hivi au 2, nitengeneze chai ya maziwa jioni kwa ajili ya kufutari. Manake wewe unaona unataka niongee zaidi na muda sina, tutaongea, tukutane Alkasusu, tutaongea, kuna shida, tutaongea bwana. Nilikuwa namfahamisha dini tuelewe, muda mwingi tulikuwa hatujaingia humu kwenye mitandao. Sasa.